Let's appreciate the servant of God as he comes to bring the word of God this morning. Tushangilie kabisa, tushangilie kabisa. Tushangilie mtumishi wa Mungu. Tushangilie mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Let's welcome our interpreter this morning. Let's celebrate our interpreter this morning in the name of Jesus.
Amen and amen and amen. Thank you so much. You may have your seats in Jesus' name. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord, church. We want first of all to make an announcement
Kwanza tungependa kufanya tangazo
that our Sunday school, we are joining our service together,
ya kwamba watoto leo tutasoma pamoja hapa
so that you also get to learn
ili pia mpate kujifunza kutoka katika neno la Bwana,
from the word of the Lord, because you are full members.
kwa sababu nyinyi ni washirika kamili.
Praise the Lord. And some things are taught,
Mambo mengine yanafundishwa, mengine unayashika mwenyewe.
others are caught. So when you participate in this service,
Kwa hivyo watoto, mnaposhiriki kwenye ibada hii, Bwana atawanenea
the Lord shall speak to you, and in your hearts,
na mioyoni mwenu ataweza kuweka
He will impress that which He wants you to learn and grow in,
lile ambalo angependa mjifunze na hata mkue kwalo katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I want to welcome all of us for our service this morning.
Nataka kumkaribisha kila mmoja wetu katika ibada zetu asubuhi ya leo.
Indeed, this is our Father's house,
Hakika hii ni nyumba ya Baba yetu, nawe upo mahali panapofaa.
and you are in the right place. The Lord has been good to us.
Bwana amekuwa mwema kwetu, Bwana ametubariki, Bwana amepigana vita vyetu, hata baadhi ambavyo hatukuvijua.
The Lord has blessed us. The Lord has fought our battles, even others we knew not of. He destroyed the snares, and our souls escaped.
Aliharibu mitego, akasababisha nafsi zetu kuokoka, ya kwamba leo tunaweza kutokea mahali kama hapa na kutangaza ya kwamba anastahili utukufu wote.
That today we can appear in such a place and declare that He deserves all the glory. It is well with my soul, and from where I stand, you look blessed and beautiful.
Nafsi yangu i salama, na kutoka hapa niliposimama mnaonekana wazuri na wenye kupendeza, mnaonekana wenye kubarikiwa na wazuri.
You look blessed and beautiful. And may the glory of the Lord, may it continue to shine upon your lives.
Hebu na utukufu wa Bwana ukazidi kung'aa usoni penu.
May He give you a fragrance that will testify of His doing in your life.
Bwana akakupe manukato ya kwamba utashuhudia matendo ya Bwana maishani mwako.
I said, may the Lord give you a fragrance
Bwana akupe manukato ambayo yatadhihirisha na kushuhudia, yatashuhudia matendo ya Bwana maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
that will testify His doings in your life, in the name of Jesus Christ. That even when you go to the supermarket,
Ya kwamba hata ukiingia kwenye duka kuu
that you will not look like a suspect.
hutaonekana kama mshukiwa,
That when you pass this way, they start following you.
ya kwamba ukipita hapa yule mlinzi anaanza kukufuata,
But the glory of God shall shine upon you.
lakini utukufu wa Bwana utang'aa juu yako.
I said the glory of God shall shine upon you.
Nasema tena, utukufu wa Bwana utang'aa juu yako.
When you get into a matatu, they will not tell you to carry the sambaza thing, because they see you have a different glory.
Unapoingia kwenye matatu hawatakwambia ukalie sambaza, kwa sababu wataona umebeba utukufu fulani.
And they will tell you, boss, come and sit at the front.
Watakwambia, mkuu, wewe njoo uketi hapa mbele, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. This is a wonderful service today.
Hii ni ibada ya ajabu leo, maana tumekuja kusherehekea matendo ya Bwana katika maisha ya mmoja wetu, nasi tunampa Bwana utukufu wote.
We have come to celebrate the doings of the Lord in the life of one of us. And we give God the glory. Praise the Lord. I'm glad that all of us were able to come
Haleluya. Nashukuru kwamba sote tumeweza kuja.
and feel at the presence of the Lord.
Nataka ujihisi uweponi pa Bwana.
The Lord has a word for you.
Bwana analo neno kwa ajili yako, na hata kwa kuja kusema asante,
And even by coming to say thank you, may the blessings that come with thanksgiving
wacha baraka zitokanazo na shukrani zidhihirike pia maishani mwako kwa utukufu wa Bwana.
manifest also in your life to the glory of God. Praise the Lord.
Haleluya.
We shall have a chance of identifying the leaders and those that work with Monica.
Tutakuwa na nafasi ya kuwatambua viongozi na hata watendakazi pamoja na mchungaji Monica.
But we observe the protocols.
Kwa hivyo tutaangalia ile itifaki.
I know the parents may be here, her parents may be here, the family may be here, and some in the National Police Service may be here,
Najua wazazi wake huenda wako hapa nasi, familia huenda wako miongoni mwetu, na hata baadhi ya watendakazi kwenye huduma ya kitaifa ya polisi huenda wako hapa, na hata wahuduma wa neno.
and the ministers of the word. May the Lord richly bless you.
Bwana wabariki.
We shall have a chance to acknowledge each one of you
Tutakuwa na nafasi ya kuwatambulisha nyote katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. You know, the police service
Unajua huduma ya polisi ni mojawapo ambayo ni muhimu zaidi,
is one that is very important, because it those who do not hear the word of God and receive it,
Kwa sababu wale ambao hawalisikii neno la Bwana na kulitii wanashughulikiwa na sheria.
they are dealt with with the law. So it is the law or the grace.
Kwa hivyo auchague neema ama sheria.
The grace of God has appeared to all men, and it has taught each one of us
Neema ya Bwana imewatokea watu wote, na neema ile imemfunza kila mmoja wetu
to say no to every form of ungodliness.
kukataa kila hali isiyo ya uungu.
That is the grace of God.
Hiyo ni neema ya Bwana imewatokea, nayo inatufundisha kusema hapana kwa kila njia isiyo ya kiungu.
It has appeared, and it teaches us to say no every form of ungodliness. That is in Titus 2:11.
Hiyo ni katika Tito 2:10 ya sura ya pili mstari wa 11.
But some people are taught, but they refuse to comply.
Lakini watu wengine wanafundishwa ila wanakataa kutii.
And this one we know even when we were in schools,
Na hili tunajua hata tulipokuwa shuleni,
our grades were always different.
matokeo grade zetu zilikuwa tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of Mark chapter number 1, verse number 1, the writer of that book, he starts by talking about Jesus Christ
Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, mwandishi wa kitabu kile anaanza kwa kumzungumzia Yesu Kristo kama mwana wa Mungu.
as the Son of God. Praise the Lord.
Haleluya.
It's the beginning of the gospel of Jesus Christ,
Mwanzo wa habari njema za Yesu Kristo,
the Son of God.
mwana wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the beginning of the gospel, the Son of God.
Huo ndio mwanzo wa Injili, mwana wa Mungu.
And do you know, this was confirmed
Na je, wajua hili linathibitishwa
during the crucifixion of Jesus Christ
katika kusulubishwa kwa Yesu Kristo
by members of the police service.
na wale wahuduma wa kitengo cha polisi.
After Jesus spoke his last,
Baada ya Yesu kunena yake ya mwisho,
the second person that speaks was a centurion.
mtu wa pili anayenena alikuwa yule akida.
If you go to the book of Mark chapter number 15,
Ukienda Marko Mtakatifu 15,
we see verse number 38.
tunaweza kuangalia mstari wa 38.
So start verse number 37.
Unaweza kuanzia 37 ndio.
So this is Jesus. He cried with a loud voice and breathed his last.
Yesu analia kwa sauti kubwa na kupumua yake ya mwisho.
So this is the last time we see Jesus crying at Calvary.
Hii ni mara ya mwisho tunamuona Yesu akilia pale Kalvari.
And verse number 38, the Bible says the veil of the temple was torn into two from top to bottom.
Sasa ukienda 38, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Verse number 39.
39,
Then, so when the centurion who stood opposite him saw that he cried out like this and breathed his last, he said, truly, this man was the Son of God.
basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
So you are the first witnesses.
Kwa hivyo askari ndio alikuwa mashahidi wa kwanza.
They were the first witnesses.
Askari ndio alikuwa mashahidi wa kwanza.
Centurion means that this person had 100 under him,
Akida ni kumaanisha huyu mtu alikuwa na askari 100 walio chini ya amri yake, na alikuwa ni mtu aliyekuwa chini ya sheria.
and he was a man under authority. I have heard that being said here.
Nimesikia hilo likisemwa hapa.
I missed that sermon.
Mchungaji alikosa kipindi hicho,
But I trust that we shall get some notes somewhere.
lakini anaamini atapata matini fulani mahali.
But when the centurion
Kwa hivyo yule akida
saw what had happened,
aliposimama yale yaliyokuwa yakifanyika,
he said, truly,
akasema hakika mtu huyu alikuwa mtu ama mwana wa Mungu.
this man was the Son of God. So we value those that are in the police service.
Kwa hivyo walio kwenye kitengo cha huduma ya polisi tunawathamini.
It is one of the service that is very important in our nation,
Ni mojawapo ya huduma iliyo muhimu sana kwenye taifa hili, japo pia inashutumiwa mno.
though it is also highly castigated. Many people dislike the service, but for us here, we honor what they do in this nation.
Watu wengi hawapendi huduma hii, lakini kwetu hapa tunaheshimu kile wanachofanya katika taifa hili, na tunapoomba tunaiombea serikali na kuwaombea wote walio mamlakani,
And as we pray, we pray for the government and we pray for all those that are in authority. And we pray that people will hear the word of God and that the grace shall appear to every man, that it shall teach them to say no to ungodliness
na tunaomba kwamba watu watalisikia neno la Bwana na kwamba neema itamuonekania kila mtu. Neema hiyo itawafundisha kupinga kila njia ya uovu
and make the work of our National Police Service easier.
na kufanya kazi ya askari wetu kuwa rahisi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. So today we want to get into the Word of God.
Tungependa kuchukua nafasi kuingia kwenye neno.
And this is a church where we preach and teach Bible.
Hapa ni mahali ambapo tunahubiri na kufundisha neno.
It is expected of us that we are supposed to read the whole Bible in this service.
Inatarajiwa kwetu kwamba tusome Biblia nzima kwenye ibada hii, lakini kwa makusudi ya mahubiri ya leo
But for purposes of my preaching, we have selected a small portion of the scripture
tumechagua kitengo kidogo cha maandiko ambacho tutakitumia kwa ajili ya ibada ya leo.
that we shall use for the service today. We appreciate that Pastor Monica Irungu
Tunafurahi ya kwamba mchungaji Monica Irungu alitiwa wakfu,
was ordained. So she's a man under authority.
kwa hivyo sasa ni mtu chini ya amri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And being ordained in the police service
Na kutiwa wakfu katika huduma ya polisi imetusababisha tusherehekee,
causes us to celebrate, to know that there is remnant even in that service.
kujua ya kwamba kuna masalio hata katika kitengo cha polisi, ya kwamba pana mtumishi wa Bwana
That there is a servant of God that is praying with our brothers and sisters in the service.
ambaye anaomba pamoja na ndugu zetu kwenye huduma, ya kwamba pana mtumishi wa Bwana
That there is a servant of God that gets opportunities to share the scriptures
ambaye anapata nafasi kushiriki maandiko
even with our brothers and sisters in the service.
hata pamoja na ndugu zetu kwenye huduma.
And I pray that, I don't know whether that is allowed or it is protocol,
Na sijui kama hilo linakubalika ama linapaswa kuzingatia itifaki,
that in the unlikely event that there are people that have been arrested
na ya kwamba kwa njia ambayo haitarajiwi ya kwamba pana watu wamekamatwa na wapo kwenye seli za askari, wanaweza kuhubiriwa wakiwa huko, wanaweza kuhubiriwa
and they are in the police cells, then they can be preached to. They can be preached to so that they also encounter Christ
ili pia wakiwa huko wapatane na Kristo katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. When our bishop was here, he testified and prophesied to us.
Askofu alipokuwa hapa alishuhudia na hata kutoa unabii, akatangaza ya kwamba kutoka mahali hapa
And he declared that out of this place we shall have men and women
tutakuwa na wake na waume
that shall be sent of the Lord, even to places.
ambao watatumwa na Bwana hata katika maeneo.
And when we see that starting to happen, we glorify God.
Kwa hivyo tunapoona hilo likianza kutendeka, tunamtukuza Bwana, tunamtukuza Bwana
We glorify God. Because what has happened to the life of Monica
ya kwamba yale, kwa sababu yale yaliyotendeka katika maisha ya Monica ni ushuhuda wa neno la Bwana lililotangazwa mahali hapa.
is a testimony of the word of the Lord in this place. And we give God the glory.
Tunampa Bwana utukufu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Being up in the sub-county,
Ukiwa katika kaunti ndogo,
that is equivalent to become a sub-regional overseer.
hiyo inatoshana na kiwango cha sub-region overseer.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because a sub-county would have different police posts.
Sababu sub-county na vituo vya polisi kadhaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the issue of rank and file,
Kwa hivyo mambo ya vile vitengo, viwango,
wenye walifunzwa, I need a crash program.
mchungaji atahitaji mafunzo ya haraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe
Si ndio? A crash program. Ndio na mimi nianze kuflow.
kabisa.
Niko nyota sana. Bwana asifiwe. We bless the Lord.
Tunabariki Bwana.
For our visitors, this is our Father's house.
Wageni wetu wote, hii ni nyumba ya baba yetu.
We speak to the members
Tunawanenea washirika hata tunapokuwa kwenye madhabahu haya.
even when we are on this pulpit. Bwana asifiwe.
Haleluya.
In Jesus' name. We want to share the word of the Lord
Tungependa kushiriki neno la Bwana
in simplicity and I believe with power.
kwa wepesi, na naamini litakuwa na nguvu.
And today the sermon
Ujumbe wetu wa leo,
is called to serve with a grateful heart.
kichwa cha ujumbe wetu ni kwamba kuhudumu ama kutumika kwa moyo wa shukrani.
Called to serve
Kuitwa kutumika kwa moyo wa shukrani.
with a grateful heart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because today we have gathered here
Kwa sababu leo tumekusanyika hapa
not only to celebrate an ordination,
sio tu kusherehekea kutia wakfu,
but to offer thanksgiving to God
bali pia kutoa shukrani zetu kwa Bwana
for his sovereign choice.
kwa ajili ya uteuzi wake mkuu zaidi.
Praise the Lord. It is a sovereign choice.
Bwana asifiwe. Ni uteuzi mkuu, sio chaguo la binadamu,
It is not a human choice. It is God's sovereign choice.
ni uteuzi, chaguo la Bwana ambalo ni kuu.
Ministry is never human achievement.
Huduma sio jambo la mwanadamu kulifikia, sio ufanisi wa mwanadamu.
It's never human achievement. In fact, it is a divine assignment.
Hata hivyo ni jukumu la kiungu.
We have been instructed to take care of the flock.
Tumeweza kuelekezwa kuweza kuwachunga kondoo,
And we shall give an account for each one of them.
na tutatoa hesabu ya kila mmoja wao.
Those that are in police service, they also know that if 10 are arrested,
Wale walio katika kitengo cha polisi, na pia ninajua ikiwa 10 wamekamatwa,
then you must give an account of each one of them,
basi ni lazima utoe hesabu ya kila mmoja wao pale walipo na hata hali zao.
where they are and their condition. And they have records.
Na wanapenda kuweka rekodi, kwa hivyo wanaweka rekodi
So they put records to make sure that they are able to account for each of them.
kuhakikisha ya kwamba wanaweza kutoa hesabu ya kila mmoja wao.
We shall read from the scriptures in the book of 1 Timothy, from chapter number 1.
Tutasoma kutoka kwenye maandiko, kitabu cha Timotheo wa kwanza, kuanzia sura ya kwanza.
If time would have allowed, we would have read the whole book.
Ikiwa muda ungeruhusu tungesoma kifungu chote, lakini Timotheo wa kwanza
But 1 Timothy is more of a leadership manual.
ni mwongozo mara hasa wa viongozi.
Praise the Lord. It is more of a leadership manual.
Bwana asifiwe. Ni mwongozo wa uongozi.
This letter was written by Apostle Paul
Barua hii inaandikwa na Mtume Paulo,
to his young apprentice that was called Timothy.
anamwandikia msomi wake mwanawe wa kiroho Timotheo,
And it contains good instructions of emerging leaders
na kuna maagizo mema kwa viongozi wanaochipukia,
and also lists qualifications of leaders.
na pia kuorodhesha mahitaji ya kiongozi.
This story begins in Acts chapter number 16,
Mambo haya yanaanzia katika Matendo ya Mitume 16,
when Paul met Timothy in Lystra.
wakati Paulo anapatana na Timotheo pale Listra.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Paul invested a lot of his time
Paulo anawekeza muda wake mwingi
and mentoring and working with this person.
kwa kumlea huyu bwana na kutembea naye.
He let him to preach, and he left him as a pastor for a young church.
Anampa nafasi ya kuhubiri, akamwacha kama mchungaji kwenye kanisa changa,
And he wrote instructional letters even to him while he was away.
na akaandika barua za maagizo hata kwake alipokuwa hayupo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Paul calls Timothy
Paulo anamuita Timotheo mwana wangu halisi, mwanangu halisi katika imani.
my true son, my true son in faith. Praise the Lord. So in the book of 1 Timothy chapter number 1,
Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza, tunataka kuona anachokisema Paulo.
we want to see what Paul is writing. And we read verse number 12.
Tutasoma mstari wa 12.
We see verse number 12.
Mstari wa 12,
And it says that I thank Christ Jesus our Lord, who has enabled me because he has counted me faithful, putting me into the ministry.
nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, neighbor, we have come to thank God for putting Monica into ministry. There are people who are not speaking to their neighbors.
Kuna watu hawaongeleshi jirani,
And by the powers accorded to me,
na kwa nguvu alizopewa mchungaji,
and we have police officers.
na pia tuna maafisa wa polisi.
Praise the Lord. Look at your neighbor and tell them, neighbor, we have come to thank the Lord.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani.
We have come to thank the Lord for putting Monica into ministry. He counted her faithful and put her into ministry. Amen. We see Paul, he begins his reflection
Tunamuona Paulo anaanza tafakuri yake
about ministry, not with credentials,
kuhusu huduma, sio kwa vile vigezo.
praise the Lord, or experience,
Bwana asifiwe. Ama ule uzoefu ama ufanisi.
or achievements. If you go back to verse number 1,
Ukirudi sura ama mstari wa kwanza,
Paul starts with gratitude.
Paulo anaanza kwa shukrani.
And he says that he's an apostle of Jesus Christ
Anasema kwanza yeye ni mtume wa Kristo Yesu
by the commandment of God,
kwa amri ya Mungu Mwokozi,
our Savior and Lord Jesus Christ our hope.
kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu tarajio letu.
And when he is writing in verse number 12,
Anapoandika katika mstari wa 12
he starts by saying, I thank Christ Jesus.
pale tunaona anaanza kwa kusema namshukuru Kristo Yesu, kabla ya kuzungumzia wa mahubiri,
Before he speaks about preaching, before he speaks about apostleship,
kabla ya kuzungumzia ule utume,
before he speaks about suffering,
kabla ya kuzungumzia dhiki,
he speaks about thanksgiving.
anazungumzia shukrani.
Thanksgiving.
Shukrani.
He says, and I thank Jesus Christ.
Anasema nami namshukuru Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every true minister, every true minister, and every believer in this place must know that I am here because of grace.
Kila mhuduma wa kweli, kila mhuduma wa kweli na kila muumini mahali hapa lazima atambue ya kwamba nipo hapa kwa sababu ya neema.
I am here because of grace.
Niko hapa kwa sababu ya neema.
And you say that I
Na utasema namshukuru, namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu.
thank Jesus Christ, our Lord. Praise the Lord.
Haleluya.
Bwana asifiwe. The opposite of thanksgiving
Kinyume cha shukrani
is entitlement.
ni ile hali ya kuhisi ya kwamba unastahili.
Is entitlement.
Hali ya kuhisi unastahili.
Entitlement says,
Jambo hilo linamaanisha hivi:
I deserve this.
napaswa, nastahili kuwa na hiki, ni bidii yangu,
It is my effort. They should have done that to me.
wangepaswa kunifanyia hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But thanksgiving says,
Lakini shukrani maana yake ni kwamba sikustahili hili, lakini tazama aliyoyafanya Bwana.
I did not deserve this, but look what the Lord has done. God has given us to me.
Mungu amenipa hili.
In the Bible, Jesus gave a question
Katika Biblia Yesu anatoa swali
about the 10 lepers.
kuhusu wale wenye ukoma 10.
The Bible records in Luke chapter number 17.
Biblia inanakili katika Luka 17, walikuwa wakimpigia wakimuita Bwana turehemu.
They were shouting to him, Master, have mercy. They were coming shouting.
Walikuja wakiongea kwa sauti kubwa.
And then Jesus told them, go and show yourself to the priest.
Yesu anawapa amri, nendeni mkajionyeshe kwa mchungaji.
And the 10 were healed.
Na wale 10 wakaponywa, 10 wakapata uponyaji.
10 were healed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But only one returned to say thank you.
Lakini ni mmoja pekee alirejea kusema asante.
Only one out of 10 returned
Mmoja juu ya 10 alirudi kusema asante.
to say thank you. And she was a foreigner.
Alikuwa ni mgeni,
He was a Samaritan.
alikuwa Msamaria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Then Jesus asked the haunting question.
Haleluya. Yesu akauliza swali hili, swali hili gumu.
Were not all 10 cleansed?
Je, hawakutakaswa 10?
Where are the 9?
Wako wapi wale 9?
Where are the 9?
Wako wapi wale 9?
Those that feel entitled
Wale wanaojihisi ya kwamba wanastahili
may never return to say thank you.
hawakurejea kusema asante.
And everybody who feels entitled,
Na kila mmoja anayehisi ya kwamba anastahili, kwa kawaida watu wale hawarudi kuleta shukrani.
they never return to say thank you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But those who understand grace never forget to return.
Lakini wanaoelewa neema kamwe hawasahau kurudi.
Those who understand grace, that the Lord has done this for you.
Wale wanaoelewa neema ya kwamba Bwana amekutendea hili, yawezekana sio kutiwa wakfu, lakini ukichunguza pana jambo Bwana amekutendea.
It may not be an ordination, but there is something the Lord has done for you. And you must return to say thank you.
Imekupasa urudi kusema asante, imekubidi urudi kusema asante.
You must return to say thank you. And that is where we are beginning today.
Na hapo ndipo tunaanza leo.
We are beginning with thanksgiving.
Tunaanza kwa shukrani.
Praise the Lord. The scripture that we have read in 1 Timothy chapter number 1 verse number 12.
Bwana asifiwe. Maandiko tuliyosoma, Timotheo wa kwanza 1 sura 12.
Paul thanks Jesus Christ
Paulo anamshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya mambo matatu.
because of three things. The first thing is strength,
Jambo la kwanza ni nguvu,
divine enablement.
kuwezeshwa kwa kiungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody say strength. Somebody say divine enablement. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The second thing that Paul thanks for
Jambo la pili Paulo anashukuru
is being counted faithful.
ni kule kuhesabika mwaminifu, ya kwamba Mungu amenihesabu mwaminifu.
He's counted me faithful. In other words, there is a consideration.
Kwa maneno mengine, pana kule kuna kupewa nafasi,
God has considered me.
ya kwamba Mungu amenipa nafasi.
And then number three, there is the appointment.
Jambo la tatu, kuna kule kuteuliwa.
Putting me into the ministry.
Ameniteua na kuniweka kwenye huduma, kuniweka kwenye huduma.
Putting me into the ministry. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Any person that is in ministry that has been called by God, we have to thank God because of those three items.
Mtu yeyote aliye kwenye huduma ambaye ameitwa na Mungu, imetupasa tushukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo matatu: kuwezeshwa kwa kiungu,
Divine enablement, and then the consideration, and then the appointment.
kule kupewa nafasi, na pia kuteuliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you are going for the ordination,
Wakati ulipokuwa tukienda kwenye kutiwa wakfu, watumishi wa Bwana
the servants of the Lord were just confirming what the Lord is doing in your life.
walikuwa wakithibitisha kile Bwana ametenda maishani mwako, kwa sababu Mungu amekupa nguvu za kiungu.
Because God is giving you divine enablement. And we shall go through each of them slowly.
Tutapitia mambo haya matatu taratibu.
We shall start with strength.
Tutaanza na jambo hili, nguvu.
Thanksgiving for the strength.
Kushukuru Bwana kwa sababu ya nguvu.
Paul says that I thank Christ Jesus
Paulo anasema ninamshukuru Kristo Bwana ambaye amenipa nguvu.
who has given me strength. The first miracle in ministry is divine strength.
Muujiza wa kwanza kwenye huduma ni nguvu za kiungu.